Okay, unaendelea kuenjoy kupitia Clouds E na Mastori Mob kama hivyo, burudani unaendelea kuzipata, lakini One The Incredible ni moja kati ya wana hip hop ambao tunao leo kwenye Clouds E, kafunguka vingi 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 sana. As you know, media pamoja na mziki wa hip hop kitambo, toka kitambo kumekuwa kuna mvutano hivi, yani media zinaonekana hazisupport mziki wa hip hop, wana hip hop baadhi huwa wanalalamika hivyo. Leo kwa sababu tunaye One The Incredible anatakiwa kutuelezea hili, kwa nini kuna hizi tofauti kati ya media, kwamba ni kweli media hazisupport mziki wa hip hop.
Sio kwamba media hazitoi support kwenye hip hop. Media hazitoi support inayohitajika katika mziki wa hip hop. Hicho ndio kitu ambacho kimekuwa changamoto kwa muda mrefu. Unaweza uka release wimbo na ni mzuri na unapata feedback upande wa media na pia upande wa fans, lakini sometime unafika unajiuliza kwamba okay, je, ningehitaji kutoa na hela? Kwa sababu kama wimbo wao wenyewe wanasema mzuri, upande wa huko pia mashabiki wanasema mzuri, mbona wimbo hauna rotation? Kwa hiyo hilo ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza kwa muda mrefu. So sio kwamba media haitoi support, media haitoi support ambayo hip hop inahitaji.
Okay, huwa anasema aliyesikia ndo aliyeambiwa na aliyetazama ndo aliyeshuhudia. Umeyasikia mwenyewe kayafunguka One The Incredible. Lakini huyu jamaa bwana One ni mmoja kati ya washikaji ambao wameperform vizuri sana kwenye msimu wa Fiesta this time. Mfano alianza Arusha pale akapiga bonge moja la show, akaenda Mtwara akapiga bonge moja la show, lakini mtaani kukawa kuna maneno. Huyu jamaa umeanzeje anzeje kuperform? Maneno akawa mengi sana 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 sana. One, unaizungumziaje?
Maneno yamekuwepo kwa sababu kwa watu ambao wanamfahamu One The Incredible wanajua, wanafahamu pia ni Tamaduni Music. So sio kwamba imeonekana nimesaliti kambi, lakini imeonekana tu kwamba One umeenda tena huku. Lakini kwa kitu ambacho watu hawafahamu ni kwamba unajua kuna tofauti kati ya shabiki na mfuasi. Shabiki ni mtu ambaye anaenjoy muziki tu. Mfuasi ni mtu ambaye anafuatilia itikadi au harakati au mchakato wowote ambao msanii anayemkubali yeye anafanya. So nimeelewa kwa nini watu wamehisi hivyo pia, kwa sababu ya hizo comments zimekuwepo, na nimeelewa kwa nini watu wamehisi hivyo, lakini pia nimejaribu kuliangalia hili swala katika point of view ya kwamba One The Incredible ataendelea kuwa msanii siku zote. So kama tumeweza kufikia hatua ambayo tunaweza tukafanya kazi na media ya Clouds, then kazi inaweza ikafanyika, basi tufanye kazi. So yani opinions za watu zipo tu siku zote, kwa sababu huwezi kumfurahisha kila mtu kila siku. So comments zimekuwepo na nimejaribu kuziangalia in a positive way, kujaribu kuonyesha watu look, nataka kufanya kitu na kuna uwezekano wa kufanya kitu na hii timu ambayo niko nayo karibu, so tunafanya kitu.
Aya, basi fresh, well and good. Lakini pia kuna madogo ambao wanataka kufanya vizuri kwenye game, labda yuko shule hivi sasa, anataka naye awe kama One one day afanye vizuri, au kama wasanii wengine wakubwa. One, kwa sababu ushapita huku kote, una kipi cha kumwambia huyo dogo ambaye anataka kuja kuwa msanii lakini bado yupo shule?
Soma kwanza. Kauli moja actually ni soma kwanza. Hivi vingine vipo tu, kwa sababu muziki si maisha. So baada ya shule pia kuna maisha. Kwa hiyo kama unataka kufanya sanaa na unaamini una uwezo huo, maliza kile ambacho kipo mezani kwako kwanza, ndio uagize chakula kingine kama bado haujashiba, si unajua. Kwa hiyo fanya hayo ambayo unayafanya kwa sasa hivi, halafu utakapofika muda wa kufanya mengine utayafanya, kwa sababu kila kitu kina muda wake.